Amwe gũkũ Mount Kenya ũngĩkanyona nao ũkangũtha rũhĩ njokanwo. Not that I hate them.
Si ati nawachukia
Not that I have anything against them.
ama kitu kinyume chao, lakini nawajua.
But I know them. Praise the name of the Lord.
Amen.
And in ministry, I know who is for me.
Na katika huduma ninajua nani yako upande wangu.
Na mimi si yule mtu ng'ang'ana kudumisha kanisa. Mimi si yule mtu ng'ang'ana ati ndio usiende uniondokee nidumishe kanisa. Mimi popote ninapoenda ni kanisa. Anywhere I go, I serve.
Kila mahali naenda natumika.
I have that grace of serving everybody.
Niko na hiyo neema ya kutumikia kila mtu.
I can serve a Catholic and I'm a JCM member.
Naweza tumika Catholic na mimi ni wa JCM
I can serve a Legio Maria person.
ama Legio Maria.
I was in Homa Bay. No one knows me there.
Na nilikuwa Homa Bay na hakuna aliyenijua pale.
But when we parked our truck, everybody came.
Lakini tuliposimamisha gari letu kila mtu kaja.
I preached to them and executed compassion.
Nikawahubiria na tena nikafanya huduma ya
Because compassion is not marked as regional.
kwa sababu huruma sio kitu cha dini, ni tabia ya Mungu.
It is a Christ behavior. So 2025 has left me knowing, even in this church,
Mwaka wa 2025 imenifanya nijue hata kanisani hili
there are people I cannot open up my heart to them.
kuna watu ambao siwezi wafungukia moyo wangu, lakini bado ni washirika wangu.
But they are my members. Not because I hate them.
Si ati nawachukia,
It is because I want to care for my heart and also care for themselves.
lakini nataka kuchunga moyo wangu pia ni wachunge wao.
Something that also I've been taught by 2025.
Pia kitu ambacho nimefundishwa na mwaka wa 2025, kuna watu
There are people I cannot lend money.
ambao siwezi nikapatia pesa.
I better give them by will.
Heri niwapatie lakini nisiwakopeshe,
Because you'll end up losing your money and lose your friends.
kwa sababu utapoteza pesa zako na upoteze rafiki.
Kuna mtu akiniambia Bishop nikopeshe 100,000, nitamwambia sina, lakini nitakupea 20,000. Afadhali nikupee. Kwa sababu kuna watu utapoteza pesa na uwapoteze. Na kwa hivyo katika maisha heri uweke kitu moja. Heri ubakishe pesa upoteze rafiki, ama upoteze rafiki ubakishe pesa. Lazima uchague. Kuna wa kuri andu itangĩneo nake. Tondu ni ũkũmũruse na ũruzi kĩrĩa wamũne.
Kwa sababu utampoteza na upoteze kile ambacho umempatia,
Mabiũ nyina wa Irũngũ kaba ũmwĩre ũrenda ngiri thate ĩ ndirĩ no nĩ ngũkũhe 5,000. Because you'll end up losing people and lose what you give them.
kwa sababu utapoteza watu na tena kile ulichowapatia.
Praise the name of the Lord.
Amina.
And through this, God has carried us.
Na kupitia hili Mungu ametubeba.
Number 4,
La nne,
as God carried me through 2025,
kama vile Mungu amenibeba mwaka wa 2025,
there is something that God has taught me.
kuna kitu Mungu amenifundisha.
Hypocrisy in friendship. Uhinga ũrĩa ũhithĩtwo kiugo ũrata-inĩ. Praise the name of the Lord. I have seen friends destroying friends.
Nimeona marafiki wakiharibu marafiki.
I have seen friends enriching themselves using friends' names.
Nimeona marafiki wakijitayarisha, wakijitajirisha na majina ya marafiki zao.
I have seen colleagues purporting to be friends, yet they are snakes.
Nimeona marafiki wakijifanya ni marafiki kwa wengine, wasaidie wengine, lakini ni nyoka.
2025 has left Bishop Ben 100% wiser.
Mwaka huu wa 2025 umeacha askofu wetu akiwa 100% hekima.
And the problem was not the knife,
Na shida haikuwa kisu,
kisu, but the person who was holding that knife.
lakini aliyekishikilia kisu.
I know some of you
Ninajua wengi wetu
were not afraid of the knife.
hawakuwa wanaogopa visu,
But the person who was holding the knife.
Lakini aliyekishikilia hicho kisu.
But I thank God.
Lakini ashukuriwe Mungu.
He has carried you.
Amekubeba.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I remember
Ninakumbuka
I told someone in 2025,
niliambia mtu mwaka wa 2025,
Bishop Ben does not like battles.
Unajua askofu hapendi vita.
The only battle that I love
Vita ninayoipenda
is a fight involving me and you directly. That one, hiyo siondokeangi.
ni vita inayohusiana mimi nawe, hiyo huwa siondokei.
But a battle that involves God and ministry,
Lakini kazi inayohusisha Mungu na huduma, Huwa sipendi.
I don't like those battles. And I say that in 2025,
Na nikasema mwaka wa 2025
I want to make peace with people,
nataka kufanya amani na watu,
but more so people who are handling ministries.
Lakini zaidi watu ambao wana huduma.
Because my people, before the year ends,
Na kwa sababu watu wetu kabla ya mwaka uishe, tafuta mtu
look for someone who you don't know what happened.
Unaye ambaye hujui kilichofanyika.
Because nowadays, people are being fed with lies about you.
Kwa sababu siku hizi watu wamewekezwa uongo juu yako.
And some people are so weak.
Na wengi ni wanyonge.
They believe into what they heard.
Wakaamini walichosikia.
So make it a behavior
Sasa wacha iwe tabia yako ya kutafuta watu
of looking for people who you do not know what happened.
ambao haujui kilichofanyika.
There are those people who went silent.
Kuna watu walinyamaza.
There are those people who do not communicate again with you.
Hata wengine hamuongeleshani.
Yet in your life you don't know what you did to them.
Lakini maishani haujui kilifanyika nini.
There are a lot of evil people spreading lies about you.
Kuna watu waovu wanaoeneza uongo juu yako.
And they are confusing some people who are in your life.
Na wanachanganyisha watu ambao wako maishani mwako.
Because some people who are diverted from your life
Watu waliopindiliwa maishani mwako
are some of people who carry your destiny.
ni wengi waliobeba hatima yako.
And they knew when I break this barrier,
Na walijua nitakapokata
this person will not reach into their destiny.
huyu mtu hatafika katika hatima yake.
And so I took a place and met some of my friends.
Kwa hivyo nikachukua nafasi nikapatana na marafiki zangu.
And you know what?
Na unajua nini?
After I visited my friends,
Kabla ya kuwatembelea marafiki zangu,
so that I can get to know what happened,
ili nijue kilichofanyika,
it was okay between I and you.
Ilikuwa sawa kati yangu nawe.
I found that a friend has been involved.
Nikapata rafiki yangu alikuwa mmoja wa.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And this is what I want to tell you, my brethren.
Hivi ndivyo ninachotaka kuambia wewe mbarikiwa.
Not everything is a joke.
Sio kila kitu ni mchezo.
Kwanja ũngĩkaigua mũrata wakwa ũnjĩtaga Kiengei,
Kisikia rafiki yangu ananiita,
ũcio ti mũrata.
Huyo sio rafiki.
Huyo ni mtu ambaye hajawahi kubali Mungu alikuweka kiwango kingine. Maũndũ maingĩ mathiragĩra itherũ-inĩ.
Mambo mingi huishia katika mchezo.
Ti andũ othe magwĩtaga Wambũi ũgeciria nĩ rĩtwa rĩaku.
Sio kila mtu anakuita Wambui unafikiria ni jina lako.
Any friend of mine
Kila rafiki wangu
that never switched from Kiengei to Bishop Ben,
ambaye hajawahi ondoka kutoka Bishop mpaka kutoka Kiengei mpaka Bishop,
they are very far from where I place people.
Wako mbali sana na mahali ninawekeza watu.
They disrespect you and you think it's a joke.
Walikutoheshimu wakafikiria ni mchezo.
There are those friends who will never accept
Kuna marafiki ambao hawatawahi kubali
that God has elevated you.
ya kwamba Mungu amekuinua.
There are those friends that you went school with.
Kuna wa marafiki mliosoma nao.
They will play dirty jokes around your husbands and your wives,
Watacheza katikati yako na mume wako,
thinking that you are still the girl they had in school.
Wakifikiria bado ni msichana waliopata shuleni.
Be very careful about those people in 2026.
Kuwa mwangalifu sana juu ya hao watu mwaka wa 2026.
And as I told you,
Na vile nilivyowaambia,
any friend of me
kila rafiki wangu
who calls me by the name Kiengei
Wanaoniita kwa hilo jina
has never switched into my elevation.
Hajawahi panda nami.
Those are the negative minds
Hiyo ni mawazo iliyo kinyume,
who so easily destroy our reputation.
Wanaoharibu kiurahisi sana mienendo yetu.
And sometimes don't take things as a joke.
Na tena usichukulie kila kitu kimzaha.
Aya. Mnakaanga na watu mko kikundi cha watu watano. Unasikia anakwambia na wewe ndukoragwo na hakiri we. Don't think that is a joke.
Usifikirie hilo ni mchezo.
Nowadays, don't take things as jokes. Some things are communications.
Hivi hivi usiwe mtu wa kuchukulia kitu kimzaha, mambo mengine inakuanga ukweli.
When Judas wanted to easily betray Jesus,
Wakati Judas alitaka kumuuza Yesu, aliwaambia
he told them, that one person
huyo mtu mmoja tu
whom I am going to kiss.
ambaye nitabusu.
Not every kiss means love.
Sio kila busu la maanisha upendo. Aha.
Some kisses are keys to betrayal.
Busu nyingine ni za kugailiwa.
Some of people will tell you around, they will say things around you.
Watu wengi wataona mambo mingi kati yao,
But it's being communicated to a particular group.
lakini inanenwa kwa sababu ya kundi fulani.
I say again,
Ninasema tena,
not every kiss means love.
sio kila busu inamaanisha upendo.
Be very, very careful.
Kuwa mwangalifu sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In 2025,
Mwaka wa 2025,
God is promising something into future.
Mungu anatuahidi mambo katika mwaka ujao.
And let me tell you,
Na wacha nikwambie,
if you have made it to the end of 2025,
kama umefika mwisho wa mwaka wa 2025, usiogope.
fear not. You are still the same, same person
Bado wewe ni yule yule mtu
who have finished strong.
ambaye amemaliza na nguvu. Amen.
If you have finished strong,
Kama umemalizia na nguvu,
then it will be so easy to begin strong.
itakuwa rahisi kuanzia na nguvu. Amina.
And this is my prayer, brethren.
Na hili ndio ombi langu, wabarikiwa.
No any one of you
Hakuna mmoja wetu
will sing the January song.
ataimba wimbo wa Januari. Amen.
Every month with God
Kila mwezi na Mungu
is same as the other month.
ni sawa na mwezi ujao.
May God prepare you for that month.
Mungu akutayarishe kwa mwezi huo.
May God provide you for that month.
Mungu akupee kwa sababu ya mwezi huo.
I say your children will go to school in an easy way.
Watoto wako wataenda shule kwa njia rahisi.
You don't know how, but there is your maker.
Haujue itafanyika, lakini kuna aliyekuumba. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amina.
In the book of Deuteronomy chapter 1 verse 31.
Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 31.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, I can see someone saying online, from today I'll begin taking things seriously.
Nimeona mtu amesema nimeanza kuchukulia mambo
Yeah.